Ujumbe wa malaika ya kwanza inaelezea kuhusu hukumu ya upelelezi ambayo ilifanyika katika hema ya hapa duniani ambayo ilikuwa ni kipindi cha wana wa Israeli.
Hema hii ilikuwa imegawanyika katika sehemu kuu tatu ambazo kulikuwa na ua wa nje ambao ndio hapa hivi, kulikuwa na patakatifu ambapo ni hapa hivi. Katika hema hii ilikuwa imegawanyika katika sehemu kuu tatu ambazo kulikuwa na ua wa nje ambao ndio hapa hivi, kulikuwa na patakatifu ambapo ni hapa hivi, alafu kulikuwa na patakatifu pa patakatifu ambapo ndio huku hivi. Katika ua wa nje kulikuwa na mapazia matatu. Kulikuwa na mapazia yenye rangi tatu, ambapo hapa hivi kulikuwa na rangi ya samawi ambayo ni blue, alafu kulikuwa na rangi ya zambarau, kulikuwa na rangi nyekundu. Rangi nyekundu ilikuwa inawakilisha damu ya Yesu Kristo ambayo alimwaga msalabani. Rangi ya samawi ilikuwa inawakilisha utii wa Yesu Kristo. Wafilipi 2 mstari wa 8 inasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata umauti, naam mauti msalabani. Rangi ya zambarau ilikuwa inawakilisha ukuu wake. Wakolosai 1 mstari wa 16, kwa kuwa katika yeye viliumbwa mbinguni na juu ya nchi, na vyote viliumbwa kwa jina lake. Nami napenda kumkaribisha mwingine aweze kuendelea na sehemu nyingine iliyobakia.
Patakatifu kilikuwa chumba cha kwanza katika hema ya duniani. Patakatifu kulikuwa na vitu vikuu vitatu ambavyo ni meza ya mikate 12, madhabahu ya kufukizia uvumba na kinara cha taa saba. Meza ya mikate 12. Meza ya mikate 12, juu yake kulikuwa na mikate 12 na vikombe viwili vya divai. Kinara cha taa saba. Kinara cha taa saba kilipangwa katika makundi mawili. Kinara kimoja kilikaa katikati na vinara vitatu vitatu vilikaa upande wa kulia na kushoto. Madhabahu ya kufukizia uvumba. Madhabahu hii ilikaa katikati ya kinara cha taa saba na meza ya mikate. Amina.